The problem is ya kwamba hili neno ambalo lianza katika Biblia, tamaa ya mwanamke huwa kwa vitu vya mwanaume. That is why huwezi kusikia kwamba mwanaume ameua mwanamke achukue mali, lakini umesikia nyingi sana mwanamke ameua mwanaume, mwanamke ameua mwanaume amechukua mali. Utakufa siku gani? Hata kwa akili yao wange wamekufanyia program ya mazishi, lakini wewe hujui na program inaendelea tu ya mazishi. Ukigonjeka nasema sasa tutazika ya wapi? Na labda tu kaomba tu kamekushika, lakini hao tayari wameona tayari ataenda wapi na ile gari na wakati unaweza kuta kwamba hata hiyo gari ya tayari amekawa mtoto mwingine na hiyo nyumba na hiyo shamba na wewe hujui, ni wewe uko tu hapo tu. So wanangoja mara moja uondoke, wachukue vitu waanze kufurahia.
Zikuje.
Waanze kufurahia. Tamaa ya mwanamke iliwekwa juu ya mwanaume. So mwanaume unapokaa uwe mwerevu, utumie akili.
So sio tu kwa wewe, lakini mpaka kwa property zako.
Property zako, kila kitu, kila kitu.
Hii ni mali yangu, hii ni nyumba yangu, hawa ni watoto wangu.
Yes.
Yes.
Hata ukivaa suti mzuri mpya, umepiga tai, usifikirie wana furahi. Anasema ningekuwa yako, hata mimi singekuwa. Wewe unafikiria amefurahi, hajafurahi?
The reason I agree with you ni kwamba kila mwanamke anajua kwamba wakati tunapofanya kazi, every woman atasimama aseme kwamba my money is my money, but his money is our
Our money. Yes.
Karibu tena kwa Jenga Kenya TV, na tunakuomba mtazamaji kwamba unapotizama, please subscribe to our channel. That will be the greatest gift you'll be giving us. Kwa sababu tunapitia mengi sana, ndio tunajua ni tamaa yetu kwamba tuweze kushare whatever we are sharing, which is very very important to our family setup, upbringing and our nation's upbringing. But your subscription and sharing will do us a good job, because YouTube wanataka waone subscription ndio probably pia waweze kuanza kutu promote, and that is what we are looking forward to be promoted as well as we promote the good value among the families. Karibu tena katika kipindi chetu cha Jenga Kenya Familia. The question was, why is it that after you've taken good care of your family as a father and a mother together in good union, watoto wamefanikiwa, inafika mahala ambapo sasa mama anaona ajitwalie hawa watoto wote wawe wake, and then a man is pushed aside in the corner. Pastor, kwa nini mambo haya hutokea? Tulipitia katika courtship our checks vizuri, tukaanza maisha mizuri, tukapanga mipangilio kama familia kwa pamoja, wewe na mwanamke wako.
Yes. Yes.
Lakini sasa wakati ambapo mnatakana kuanza kuvuna matunda pamoja, a woman pulls all the children na issues zao wanaanza kuzisort out huko kwa bedroom, wanaacha baba kwa sitting room.
Yes.
What brings people and families to such a level?
Hapo mwanzo Mungu alipoumba dunia akaona vizuri aumbe mwanadamu kwa mfano yake, na akaumba Adamu, na Adamu akafurahia kila kitu, na akawa good manager ya Mungu. Na alafu Mungu akasema ya kwamba si vizuri
Awe peke yake,
awe peke yake, let me make him a suitable helper, asiwe mnyama, asiwe mwanaume mwenzake.
helper.
Akasema acha tuumbe mtu ambaye atakuwa mfano wa mwanaume na ambaye atakuwa msaada kwake, a suitable helper.
Helper.
So Mungu hakutoa mchanga, alitafuta upafu beside, na akatoa huo upafu akaumba mtu anaitwa mwanamke.
Side.
Na alipoumba akiwa mwanamke, akapuliza hewa ndani na akamwamsha kwa usingizi.
Adam alipoangalia akaona mtu mrembo sana. Hakusema huyu ni mwenzangu kutoka mbinguni ama kutoka hapa, alisema huyu ni mfupa ya mifupa yangu na nyama ya nyama yangu, ataitwa mwanamke.
Nyama ya nyama. Amuke.
Kwa hivyo akamkubali, akamkumbatia na wakaanza maisha mazuri sana. Akamwambia hii miti ambayo tumeambiwa na Mungu tusikule hii na tusikule hii, tukule hii, tuenjoy hii, tulale hapa, tutembee hapo, tuenjoy.
Ndio.
Na wakawa na fellowship nzuri sana jioni na mchana, wakitembea pamoja kama mke na mume. Na Mungu akawa anatembelea kila jioni akiwa na fellowship na hao. Lakini siku moja mgeni akatembelea boma hiyo. Na huyu mgeni alipotembelea mama, hakuwa mgeni wa kawaida. Alikuwa mgeni cunning, yani mjanja. Alikuwa mgeni mwenye tamaa. Lakini huu mti ulikuwa si wa kukula na mwanadamu wakati huo. Na kwa hivyo baada ya huo mti hao kushawishiwa akakubali, kwa sababu roho ya mwanamke ni dhaifu. Akakubali. Hapo ndio weakness ya mwanamke inatokezea. Yeye hukubali. Sasa baada ya kukula ile tunda na kushawishi bwana yake kula ile tunda, walipokula wakawa uchi. Na Mungu alipokuja akauliza mwanaume, mbona umejificha? Akasema tuko uchi. Kwa nini mlikula ile tunda?
Na
Ni huyu mwanamke.
uliyenipa.
Na Mungu akatoa amri kwa mwanaume alaaniwe, akasema, ulisikiza shetani kula tunda, wewe utazaa kwa uchungu na tamaa itakuwa juu ya mwanaume.
Kiza sauti ya.
So my point is coming. Mwanamke alipoumbwa, unapozaa watoto unaponunua gari anasemanga ile gari, unajenga nyumba unamaliza, anaambianga watu nimejenga nyumba na si amejenga. So anything ambayo imekuwa beautiful, imekuwa mzuri, umeunda watoto wamesoma vizuri, wamemaliza, anasema hawa ni wote ni wangu, mimi ndio nilisomesha. Kama si bidii yangu hamngesoma. Wewe unatoa fees, unapea mtoto, unampea pocket money 1000, anafuata amesema umepewa ngapi? Baba yako mchoyo, anampea 200 na wewe umempea 1000. Yaani anachukua mtoto akili yake kuona kwamba mama ni mzuri, mama hata amenihurumia, amenipea. So the problem is ya kwamba hili ndio ambalo lianza katika Biblia. Tamaa ya mwanamke huwa kwa vitu vya mwanaume. That is why huwezi kusikia mwaka kwamba mwanaume ameua mwanamke achukue mali. Lakini umesikia nyingi sana mwanamke ameua mwanaume. Mwanamke ameua mwanaume amechukua mali. Yaani wakiona hata mali imeongezeka, wanaanza kukupangia wewe utaondoka namna gani, lini utagonjeka, lini utakufa siku gani.
Yes. Wanakombea.
Hata kwa akili yao wange tena wamekufanyia program ya mazishi. Lakini wewe hujui program inaendelea tu ya mazishi. Ukigonjeka nasema sasa tutazika ya wapi? Na labda tu kaomba tu kamekushika, lakini hao tayari wameona tayari ataenda wapi. Na ile gari unaweza kuta kwamba hata hiyo gari ya tayari amekawa mtoto mwingine na hiyo nyumba na hiyo shamba na wewe hujui, ni wewe uko tu hapo tu. So wanangoja mara moja uondoke, wachukue vitu waanze kufurahia.
Zikuje.
Waanze kufurahia. Tamaa ya mwanamke iliwekwa juu ya mwanaume. So mwanaume unapokaa uwe mwerevu, utumie akili.
So sio tu kwa wewe lakini mpaka kwa property zako.
Property zako, kila kitu, kila kitu.
Hii ni mali yangu, hii ni nyumba yangu, hawa ni watoto wangu.
Yes.
Yes.
Hata ukivaa suti mzuri mpya, umepiga tie, usifikirie wana furahi. Anasema ningekuwa yako, hata mimi singenipigia. Wewe unafikiria amefurahi, hajafurahi?
The reason I agree with you ni kwamba kila mwanamke anajua kwamba wakati tunapofanya kazi, every woman atasimama aseme kwamba my money is my money, but his money is our,
Yeah. Our money. Kwa sababu yako, wanasema yako ni ati pesa ya mwanaume ni tamu sana.
na yako ni yetu.
Na ni pesa ya Kenya tu imetengenezwa na serikali ya Kenya. Niliko tenda 200 or 100. Lakini nakwambia nikipata mwanaume it is so sweet. Na tuseme kwamba tamaa yake ni ile kitu uko naye akuchukue. Hii ndio tamaa ya mwanamke. Let me rudi nyuma. Mwanamke hakupendi sana. Sikiza vizuri my brother.
Napenda bidii yako.
Si hata si bidii yako anapenda, anapenda mbegu yako. Hiyo mbegu akipata, anapata mimba. Anazaa mtoto, anamnyonyesha, huwa anasahau wewe. Utaenda hata kama ukienda kanisani unakuta mtu anafanya hata sikii neno la Mungu, ako na mtoto. Hata ukisema nataka chai, ako busy na mtoto, anakumbuka wewe kuna chai.
Atakapomaliza hacha ili vitu ako ndani yako amechukua yote amemaliza. Si watoto amezaa na umemsomeshea na umemaliza, basi vitu yake. Weka hapo tu kama caretaker. Mali ni yake. Hiyo mali yote umetengeneza ni yake pamoja na watoto ni yake. Na utaiproof. Watoto wakija wanakuja kuona mama yao jikoni. Anaambia mama, uko mzima? Hey, nimekuletea. Anachukua 10,000 anapea mama. Yeye anatoka kwa sitting anamwambia dad, tunataka kuondoka, shika hii 500 ama 1,000.
Like, shika hii 200.
Na mama anajifanya hapa na hatuna sukari. Mnakaona hii 1,000 na hapo na 10,000 kwa leso. Amefunga. Kwa sababu hivi ndivyo waliumbwa. Sasa mwanaume ishi, ndio Biblia inasema kwamba wanawake ni viumbe, ishi nao kwa hekima. Yaani mwanaume tumia akili yako mzuri, ujue how to save and how to save your property, na si ufunue yote ambaye niko na fulana hivi mali mali mali, hapana, please. Vitu vingine weka siri my brother, kwa sababu vinatafutwa.
Wakikusikia watakuua.
Nawaambia ukweli, weka vitu vingine siri, wache ibaki wewe na lawyer, kwa sababu miaka yako inaweza kuwa fupi sana, kwa sababu wanataka hiyo vitu inatakiwana, wanataka hizo vitu. Wanataka hizo vitu hapa.
Sio wewe sasa. Mkishapata ni wewe.
Wewe ni caretaker. Hii vitu yote ni ya fulani. Mama anajua kati ni yangu. These cases are all over, they are all over, all over the world. All over.
Utamu wa ndoa ni nini tukifika hapo sasa?